Yamkini unaweza ukajiuliza haya madhara ya utoaji wa mimba yanakuwaje? Na tunapokuwa tunazungumzia madhara ya utoaji wa mimba tunamaanisha nini? Tunapokuwa tunazungumzia madhara ya utoaji wa mimba tunamaanisha ni zile changamoto au matatizo anayoyapata mtu baada ya kutoa ujauzito. Na haya matatizo yanaweza yakawa matatizo ya kiafya, ama matatizo haya yanaweza yakaathiri katika uchumi, yanaweza yakaathiri katika kazi au katika mahusiano. Hizo ni changamoto ambazo anakuwa amezipata mtu baada ya kutoa ujauzito. Sasa anazipataje? Jinsi anavyozipata hizo changamoto ni kwamba mwanamke anapokuwa anatoa ujauzito, anapokuwa anatoa mimba, manake katika ulimwengu wa roho anakuwa amefungua milango kwa roho za mauti ili ziingie na kumshambulia. Na zile roho za mauti zinapokuwa zinaingia, haziingii kama bibi harusi anapokuwa anaingia ukumbini. Hapana, bali zinaingia na kwenda moja kwa moja kuwasili mfumo mzima wa maisha yake. Zinaweza zikaathiri eneo la mahusiano, zinaweza zikaathiri kwenye uchumi, zinaweza zikaathiri kwenye afya au kwenye jambo lolote ile. Hivyo ndivyo jinsi madhara anavyokuwa ameyapata, kwa sababu anakuwa amefungua mlango wa roho za mauti na zenyewe zinamshambulia.